Mara baada ya mchezo kutamatika, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ukaibuka na shangwe, vifijo na vigelegele kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, ambapo dakika 90 zilitamatika wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kimsingi hivi ndivyo ambavyo mashabiki hao wakiwa katika vyumba hivi vya kubadilisha nguo walivyokuwa wanapiga kelele, lakini pia wakiwa na shangwe, vigelegele na jinsi ambavyo wanaonekana ni kitofauti kabisa. The way wanavyoonekana inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wachezaji hao wana furaha mara baada ya kumkanda mtani. Na huyu ni Jonas Gerard Mkude, nyota wa zamani wa Simba Sports Club ambaye hivi sasa anaitumikia Young Africans akitokea pale kwa wana Lunyas, akiwa katika vyumba vya kubadilisha nguo anaonekana kuwa na furaha kweli kweli. Naam, namuona pia hapa Kennedy Musonda, lakini pia Max Nzengeli, pia of course Clement Mzize, Msheli, na huyu ni Dickson Job, mmoja kati ya wachezaji ambao of course ni very fantastic player, fantastic player. Na huyu si mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alipata incident akiwa ndani ya uwanja na akafanywa substitution, akaingia mchezaji of course bwana mdogo huyu namzungumzia hapo na Clement Kibabage, viongozi wa Young Africans wakiwa hapo. Huyu ni si mwingine ni Yao Kouassi Attohoula, na hawa viongozi wakiwa katika chumba cha kubadilisha nguo. Namuona Joseph Ibrahimovic Gwebe, mmoja kati ya wachezaji of course makini kweli kweli, mmoja wa wachezaji ambao ni very fantastic, ni goal scorer wa goli namba 2 niliweka kimiani, na huyu ni mwanajeshi mwenyewe kamanda, namzungumzia Miguel Gamondi, mshikalamani wa Young Africans, mmoja kati ya watu muhimu kweli kweli katika safu ya benchi la ufundi, anafanya vizuri na ni mmoja kati ya makocha ambao so far so good wana deserve kuwa. Huyu ni Mudathir Yahya, nyota huyu aliye kutokea pale Azam Football Club, amesajiliwa na Yanga msimu uliopita na so far so good this time around, akiwa na kikosi cha Young Africans amekuwa na wakati mzuri, amekuwa na wakati ambao unavutia kweli kweli. Naam. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Young Africans, hivi ndivyo ambavyo of course viongozi, benchi la ufundi wanavyoonekana mara baada ya kutamatika kwa mchezo huyu. Na huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club, mmoja kati ya wachezaji ambao huyo ni Hussein Kazi, anaonekana kuwa very disappointed mara baada ya kusababisha penalti ambayo iliwapa Young Africans goli la uongozi likiwekwa kimiani na mchezaji Stephane Aziz Ki. Na huyu si mwingine mchezaji namzungumzia, of course huyu ni namzungumzia bwana goalkeeper Djigui Diarra, nyota huyo kutokea Mali, mmoja kati ya magolikipa wenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kulisakata kabumbu, kulisakata soka. Akiwa na uzi wa Young Africans anakuwa ni very confident, of course anakuwa very confident, na hivi ndivyo ambavyo mchezaji mkubwa anatakiwa awe. So far so good ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kimsingi kinatoa definition kubwa ya Young Africans kuwa na uongozi bora, kuwa na wachezaji bora, kuwa na mashabiki bora, lakini pia kuwa na support nzuri kutoka kwa mashabiki. Huyu ni mkurugenzi wa digital kwa upande wa idara ya habari na mawasiliano wa Young Africans. Mwingine ni Privadinho, moja ya watu ambao wanafanya kazi nzuri kweli kweli katika digital platforms. Tunamzungumzia mchezaji, tunamzungumzia of course wachezaji wanaonekana kuwa na furaha kweli kweli. Gamond akiwa anapiga analisakata lumba, Miguel Gamond akiwa anacheza kwa vifijo, furaha kweli kweli. Na huyu ni kocha msaidizi wa Young Africans raia kutokea Senegal. Ni furaha kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa katika soka, timu ikiwa inafanya vizuri basi kuwepo na happiness sharing kutoka kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi, wachezaji na kila mtu katika klabu anatakiwa apate furaha. Na ni kitu kizuri, ni kitu ambacho ni cha kipekee kabisa. Mashabiki hawa wa Young Africans, viongozi, wachezaji wakiwa katika chumba.